Natizama picha zako, naona taswira yako, nanijia kwenye ndoto nkilala. Nasoma meseji zako ulizotuma kitambo, zimebaki kama pambo sala. Moyo na shida gani? Mbona unang'ang'ana? Kwani huni wengine alishamwaga zamani na tulishachana.
Eish.
Moyo huni wengine, na sio kwa majui tayari kama na mwengine, na picha zao wanavimba kivengine, komenti zao za matusi nazionaga. Moyo huenda labda moyo na imani nyengine, miliki wako shakata tamaa, pengine unaamini ipo siku tarudiana. Moyo unajidanganya, moyo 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 unajidanganya, moyo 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 unajidanganya, moyo moyo unajidanganya.
Moyo. Eish. Nakwambia ni kumoto mazee. Najua wasee mafans wanataka kusikiza the whole thing mazee. Wataipata pale YouTube, si ndio?
Yeah, utaipata YouTube.
Pale YouTube pia ni Papa Masai.
So yeah, YouTube Papa Masai Official.
Bro, kwani kuna mdema alikuacha ama nini kulienda jo ku? Aha.
Unajua wengi wanaumiza sana bro.
Aha.
Unaweza ukapenda sehemu, unaweza kawa uko na msichana unampenda alafu yeye hakupendi, but maumivu yapo kila aina.
Mhm. Mhm.
But inaweza kawa kuna msichana anapenda mtu alafu yeye huyo mtu amfikirii.
Mm.
So nilichukua hisia zile za maumivu ya mahusiano bro, so nikaweka kwenye hizo song zangu, ndio maana nikarelease, 'cause najua maumivu ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Wewe unaweza sema nini kuhusu mapenzi? Manake nyinyi kutoka huko Tanzania najua huko mna mapenzi, unasemaje kuhusu mapenzi bro?
Mapenzi na heshima kwa yana nafasi kubwa duniani ya cha kwanza wanasemaga cha kwanza pesa, cha pili mapenzi, lakini mimi naona kila kitu ina nafasi.
Mhm.
Unaweza kuwa na pesa afu una mapenzi ya dhati. So ya dhati ya.
Unaweza kuwa na pesa na una mapenzi ya dhati. Mm.
So mapenzi ni the first kwanza duniani, kwa unajua ni jinsi gani maana mapenzi yanauma, na mapenzi ni kitu real kabisa.
Mm. Naam.
Yaani mtu akikupenda, msichana akikupenda bro, msichana anapenda real, I fake.
Aha. Hakuna kufake.
Hakuna kufake. So unakuta sometime wewe acha tu bro.
Haki ya nani? Eh. Tuko set vinoma sana manze. Ladies and gentlemen, kama K kama kawa, hashtag ni lazima ibambe. Welcome to Kipawa Podcast. Unajua venye tu ufanya manze, hatubahatishi. Na leo tumekuja kufanya nini? Tumekuja kuruka. Hatuwaruki lakini tunaruka. Ni kubaya manze, niko na msanii mwingine wa nguvu. Hatuintroducingi msanii, unajua venye tu ufanya. From the top msanii anaroga, alafu unajua venye kunaenda. Msanii, are you ready?
Yeah, I'm ready.
Tuwabebe, si ndio?
Sana sana bro.
From the top, wabebe bro.
Yes. I'm Papa Masai, the African Masai. Yep. Yeah, wewe, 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 oh, aha, wewe, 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 ndoro yangu wewe, aha, lete ilo pendo langu we, nachofanya kila siku naumiza moyo wangu we, ni kwa nini bebe? Mimi nafikiri sana kamba nimekukosea, sijui nikupe nini mama, tulia na mimi. Mbona sasa zile stari zako nazonipa kila naona kama unanibania sasa, mbona taki kuja kwangu mimi baby. Yep.
Wewe.
Yeah.
Ati wewe wewe wewe, hebu tugusie tena.
Wewe, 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 aha, wewe, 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 wewe.
Wewe. Aha. Wewe ai. Chunga.
Aya, usije kuumiza moyo wangu, mbona unanitesa sana baby wangu?
Ati wewe.
Kuna kitu nimefanya bado sijajua, kama unaweza kunipa basi nipatie.
Ai. Wewe.
Waps. Leo niko hapa na machizi wana fly ngoma zangu za kitizi.
Ati
Ninajaribu kuchana na kuimba, mina rap na kucheza na kudansa, kona baba b bo se si bo go jidegu se kimasai adla tara nano monyera mati ele uno morani lo masai doji amejudu meti kuna na rara tenyesi oh marara nyaki kuna roye te moran lang mole boru baraki wonde get kan lang oh Ajo le Papa Masai omasani lo kutoka Tanzania atii taa tenewuei aranyita Barakiana osinkolio lomeek lormaasai pookin pikimbung'a tewuei nabo ari rara ye oshe se mi Masai ara Maasani doi, mi Masai mare shida tenewuei, mi Masai ara Maasani doi.
ndio hiyo sasa. Uh-huh.
Ah, kanyo paamueyu naleng enotau lai akati anyorri iyie ena kiti kerai ati tara tene she oi ushe.
Haki ya nani?
Haya.
Mi kenye nimeelewa tu hapo, nimesikia ukisema tukinipea siwezi kataa. Hapo tu ndio hizo zingine sijashikanisha ulikuwa unasema nini?
Ah. Bro, niko napiga kimasai fulani hivi, slang Masai fulani amazing bro.
Ulikuwa na
Yep.
So ladies and gentlemen, Papa Masai ako ndani ya nyumba manze, nakwambia ni kubaya. Huyu msee manze ni talented vibaya sana manze. Tuambie, tujipige intro, who is Papa Masai?
Yes, Papa Masai ni artist kutoka Tanzania lakini niko na damu ya Kenya, but since time nipo Kenya nyumbani.
Mhm. Mhm.
Mi kutokea Narok, familia yangu pia iko Narok.
Mhm.
Yeah, so niko hapa KIPAWA. Nimekuja kwa yeah, kwa hiyo niko live.
Uko KIPAWA ndakas, uko KIPAWA ndani ndani. Tell us about your style and your music. Uliamuaje u come up na kukuwa na hii style ya Masai Masai, and then even your song, tuambie about your songs zenye unapiga.
Yeah, okay. Mi nimeamua kwa style ya Masai, but unajua East Africa au international worldwide, yeah, Masai inajulikana kama ni culture ambayo inajulikana dunia nzima, but sasa nikafikiria why, kwa nini hakuna Masai ambaye anawakilisha muziki international ambaye anaweza kafika dunia nzima pia kwa style ya kwa muonekano wa Masai ile, lakini pia naimba poa kwa sababu umeona hata BET Diamond alienda amevaa Masai, yeah.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Amevaa hii style ya Masai, yeah.
So ali take over sana, but sasa mimi nikasema wacha mimi ni change, ni naimba hizi style zetu, lakini sana navaa hizi muonekano wa Masai, lakini expensive Masai, sio ile Masai nazoea kwa sababu niko unique
Mhm. Oh, vitu za bei, vitu
za bei, lakini pia muonekano wangu unaona kabisa huyu mtu ni next, so ile ambayo nafikiria Masai ya
Ile Masai hapo tu kawaida ile.
yeah, mimi ukikutana na mimi bro sehemu yote unajua kabisa huyu ni mtu fulani ambaye
Ndio mtu fulani. And nimeona umekuwa able kufanya mziki na wasee wengi sana wenye wanajulikana pale, wengine wa Tanzania pia from Kenya.
yeah.
Hebu tuambie umework na wasee wagani wagani au bigi wa bigi hapo hivyo, na imekuwaje kuwork nao?
Oh, kwa Kitanzania nimework na kina Alikiba, ya Slay, ya Moto Band.
Aha. Mhm.
Ya Kenya hapa niko na work na kina Lekshau, but niko na Le Martin pia tuko na work nao, wao wasee wa country au Masai wa huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
So this time niko nataka ni work na kina, niko na meeting na kina Meja tufanye collab.
Mhm.
Yeah, niko yeah, watu wakubwa sana, but ni mtu msee ambaye namkubali noma sana, Meja before, kabla hata niko young niko namfuatilia.
Okonkwo. Mhm. Mhm. Mm, mm, mm. Mhm. Mhm.
Sasa mpaka sasa hivi nafanya mimi pia muziki, unajua ni kitu kikubwa kuona bado yupo hadi leo. Kwa ni legend ambaye anaendelea kwa legend, yeah.
Mm. Yeah, ni kweli. Mm.
Kwa niko na meeting nao na naweza nikafanya nao kazi moja kubwa sana, but yeah.
Mm. So imekuwaje kuwork na Alikiba, being that Alikiba ni msee mwenye naweza sema international because ngoma zake wasa wanapenda sana. Imekuwaje kuwork with Alikiba?
Oh, mimi ni Alikiba, but mimi ni mwanamuziki ambaye niliamua kuwa, unajua mimi ni jina langu Papa Masai, ya?
Mhm. Papa Masai, yeah.
Maana mimi jina langu original ni Papa Yohana Ngamnoni, lakini
Papa, ebu pardon, Papa yo?
Papa Yohana Ngamnoni.
Ya Hana Gomunane. Okay.
Ni Kimasai bro, lazima kidogo ushtuke bro, yeah.
Yeah, lazima ustuke.
So kwa hii lebo yangu ya Papa Masai, ya, yani kwa jinsi Papa Masai nilivyo na wasanii wengi wakinikutana na mimi unajua bro, yani from hata wewe umeona ninavyoonekana, Mtu akiniona lazima nipende tu kwa nilivyo ile, kwa sababu niko unique, yeah.
Yes. Mhm. Yeah, ni kweli, yeah, ni kweli. Mm, mm, mm.
So wasanii wengi nikutana nao kwa hiyo style.
Mhm, mhm.
So kina Alikiba ni wasanii wakubwa, but mimi kwa kabla sija kuwa msanii niliingia kwanza kwenye kucheza cheza kidogo, so nilikuwa nafundisha fundisha wasanii wengi, but Alikiba nilipitia chuo kimoja hapo TZ kinaitwa THT.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikakutana na wasanii wengi wakubwa, so nikapata nafasi ya kufanya nao hiyo kazi kama hivyo. Unajua mtu ukiwa na talented bro, mimi ni watu tu walinipenda kutokana na jinsi nilivyo na pia niko na talented.
Mhm. Mhm.
Kwa kunisaidia kama Alikiba ilikuwa kitu cha kawaida tu.
Ilikuwa kitu cha kawaida.
Yep.
Imekuwa fresh kabisa. Ni challenge ipi unapitia kwa mziki yako, wazini wasee wanakukubali ama wasee wana nini? Ni challenge ipi unapitia sana sana kwa mziki?
Nakubalika kila sehemu. Challenge ninayopitia sana, wale mbwa wanasumbua bro sana.
Haki ya nani?
Yeah, mbaya.
Mademu anakaa mvinoma.
Noma kwa sababu mimi hiyo ni nasumbua sana. So hiyo kitu
Kwa sababu gani bro? Ongea tu, sema tu. Sababu gani?
unajua but sijui ni nini kwa sababu but labda huenda kwa sababu mimi ni Masai navaa hivi, labda niko na muonekano smart, niko poa na watu, so yeah, na si mbaya, but ni wako wasanii wengi but hawasumbuliwi, lakini mimi naona kama hiyo kwa sababu tu niseme labda msanii poa tu labda. Yani kuna nyota labda ya kupendwa sana na hiyo iko.
Unajua kuna boy fulani anakusikiza kusema challenge ati ni wasichana anakuja wengi na yeye kwa life yake anashinda, hey, wasichana wakuji jameni. Wasichana unaongelea. Okay, na una handle aje basi ama dem kukuja wengi as in ku
Oh, mara nyingi mi niko naongea nao tu kawaida, but ni watu ambao naongea nao tu kawaida, but ni watu ambao na sio siwezi kuonyesha ile kama pia nahitaji nami kwenye hiyo situation wanahitaji wao, but mimi naishi nao kama fans wangu nini, lakini unakuta sometime inazidi, lakini inabidi tu handle hivyo kwa sababu utafanyaje bro?
Ah, hakuna ujanja.
Hakuna ujanja, but lakini siko sisi so wote niko nao, but unajua unabidi uishi na watu tu poa, kwa sababu ninajua wao wananipenda kwa sababu ni msanii wao pendwa pia. Yeah, hakuna nahisi hakuna hii style kama naifanya mimi kwa Masai ya na hii generation yangu niko nayo hapa ninavyofanya, naimba hivi kawaida na niko na muonekano poa na niko kawaida, so hii inasababisha mpaka sasa wanakuja wengi wengi wengi, so ni poa tu pia bro.
So Papa Masai, there's a song yenye umetoa inajiita Moyo, eh?
Yep.
Najua ilikuwa ni tell us about Moyo na nini ilikufanya ukaandika hiyo song.
Yeah. Moyo, but unajua unaweza penda sehemu bro, afu upendwi, alafu unaweza ukataka kitu, moyo unakulazimisha ufanye kitu ambacho labda kule unachotaka kufanya ule mtu pia yuko tayari kwa ajili yako, yuko tayari kwa ajili ya mtu mwingine, so inafanya saa ile moyo kuna tamaa mingi bro, unaweza kama una kitu katamani afu kumbe ni moyo tunakupeleka, but yeah, acha tu.
Kumbe ni moyo inakupeleka tu hapo. Situachie hapo. Situwabebe tena. Wabebe bro, wabebe bro.
Yeah, tuwalete, yeah. Nishapata pesa aibo, nishapata pesa ili maskeleto. Bani Music.
Bani Music.
Leta toto la kununua. Ah, jepes, sola kuruka ukuta. Staki wekes, mambwemwe kujishaua. Niliongenes, kalipake futa. Kama nakula fenes.
Halafu
Toto la mjombamba, yeah, la mjomba.
ati jamba wewe.
Niligande kama gombamba, kama gomba.
We.
Kale katoto usikalete, kipeleka moto ni mapepe.
Ati wewe.
Yani kama gali bila wese, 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 wese. Kale katoto usikalete, ukipeleka moto ni mapepe.
We. Cheki.
Yani kama gali bila wese, wese. Ni mkweche, walete, ah,
Akia nani? Wewe.
walete,
Ati.
ah. Toto ya kota ya kwenye senyenge, nikichoropoka nipitie denge.
Ati.
Amina, shepu mchina ya Kariakoo, Faima, nyuma mlima, sula kio, Fatuma Shobo, yule kiuno gogo, anependa kupiga mizinga, akijai mbobo.
Wewe.
Kale katoto sikalete, kipeleka moto ni mapepe.
Bro, na hizi mamistari.
Yani kama gali bila wese.
Hizi mistari ndio unawachukua nazo wazee.
Ni mkweche.
Aje, je, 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 nakwambia hii ngoma ni mbaya. The song inaitwaje?
Inaitwa Walete. Unawaleta wakuje wengi bro.
Walete. Wakuje wote wote.
Wote watu wazuri wote.
Bro, of course ukiimba na hizi mamistari of course wanakaa mtu, si wacha wakuje.
Basi wache tu waje, but siwezi kataa, najua wache waje, but mimi pia nawapenda sana.
Wacha wakuje. Aha.
Niko mimi niko poa sana ya ise. Nawapenda sana waje tu wengi.
Ai, we atubahatishi hapa hivi manze. Ladies and gentlemen, ni kubaya. Unajua hashtag nini lazima ibambe. Papa Masai in the building.
Yep, Simbo. Silly Maskeleto. Bani Music.
Bani Music.
Leta toto la kununua. Jepes. Sola kuruka ukuta.
Wewe.
Staki wekes. Manjonjo kujishaua. Niliongenes. Kalipake futa. Kama nakula fenes.
Wewe.
Ajise. Toto la mgombamba.
Aha.
La mgomba.
Bamba ai.
Ilisake kama gombamba.
Wewe.
We kama gomba.
Bamba.
Kale katoto sikalete, kipeleka moto ni mapepe.
Ati. Wewe.
Yani kama gali bila wese, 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 wese. Kale katoto sikalete, kipeleka moto ni mapepe.
Ati.
Yani kama gali bila wese, wese. Ni mkweche Walete.
Wewe. Ati.
Ah. Walete. Ai, yeah, wa. Toto yako taa ya kwenye senyenge, sema nikichoropoka nipitie denge, sema Amina, shepu mchina ya Kariakoo, Faima, Juma Mrima sula kio, Fatuma Shobo lule kiuno gogo, anapenda kupiga mizinga akijai bobo.
Wewe. Ngenge ngenge. Wewe. Papa Masai mazee, hautaki mchezo walae.
Yep, yeah.
Niko sure wasonda kujua ngoma zako wanazipata wapi. YouTube wanakupataje? Instagram wanakupataje? Kila pahali wanakupataje?
Yes, yeah, kila pahali, yeah.
Mm.
YouTube natumia official Papa Masai YouTube.
Mhm.
Instagram natumia Papa Masai official.
Yes.
Ukiandika pale Papa Masai official itakuja kama kitu kinaitwa African Masai juu pale, sababu mimi ni African Masai, ya.
Yes.
Utakutana pale na account yangu ya Instagram.
Mm.
Alafu pia Facebook Papa Masai, ya Twitter Papa Masai underscore.
Mhm.
Yes, afu TikTok Papa Masai, ya.
Mhm. Mhm.
Mahali kote Masai, ya.
Seme tu Papa Masai.
Utaona tu pale page kubwa yote ni ya.
Eh.
Yeah.
Na nimekuwa nikiangalia comments za wasee wengi sana wanapenda kusema unafanana na Juma Jux, eh? What's your take on that?
Yeah, sikatai, but unajua ni hii kitu inaniumiza, but na kwa sasa na yaani unajua nikivaa, but kama nikivaa kama bro hivyo umeona?
Aha. Aha, aha.
Hai bro, naanza kama na mimi ni Jux, lakini sasa inaniumiza, but na mimi pia natengeneza brand yangu ya.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana mimi niko tofauti, lakini bado kuna na vibe kimasai na nawakilisha Masai, lakini bado watu wananiambia nafanana na Jux.
Mhm.
Sasa natamani hata kutengeneza dread kama zako bro, yani.
Uweke hii design sasa alafu
Yani bado nionekane mwingine sasa kwa sababu
na labda nyinyi ni mandugu hivi, labda huwezi jua. Ushaijaribu kufanya uchunguzi, research kidogo uone labda nyinyi ni mandugu hivi.
research.
Mm.
Hapana, sijawahi, lakini but naamini ni binadamu tu anafanana hiyo.
Aha.
So bro, hii inatokea kwa Jux si Masai, mimi ni Masai bro kabisa, ya kabila nyingine kabisa, yeah, different.
Jux ni nini? Kabla ingine different. And now that umefanya ngoma na Alikiba, should we expect ufanye ngoma pia na Diamond hivi?
Inawezekana, but ikifika time ya vitu vyote vitawezekana.
Mhm.
Unajua mimi ni msee ambaye napenda kuwork na wasee, unajua, na pia napenda mziki mzuri, so wasanii wote hao ni wakubwa, unajua bro, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mfano kama mtu kama mimi sasa napenda sana kufanya kuwork na Meja, but namkubali sana Meja, ni brother mkali sana to yeah, my dreams, yes, siku moja ni work na mzee huyo, da ni noma.
Major. Mm. Kabisa, eh.
Yeah, najua na sasa hivi anaangalia hii pindi na najua alikuwa hapa nini.
Si umpiga papo kwa kamera, mwangalie hapo kwa kamera mwambie Major.
Yo yo bro, mimi ni Masai kutoka TZ and Kenya. Pia ni Mkenya kwa sababu familia yangu iko TZ, pia na huku.
Mhm.
So baba yangu alikuwa Mkenya, sasa amemfuata mama TZ.
Mhm.
So nimekulia TZ lakini sasa nimekuja home.
Mhm.
Msee nakukubali sana, yani ile mbaya bro, nikitaka kuwork naye hata ngoma moja nitafurahi sana, najua ni msee noma. Na kufuatilia toka enzi hizo mimi ni mdogo mpaka sasa hivi ni legend ambayo una mfano bro.
Kabisa manze.
Namkubali sana yeah.
Inafaa hivyo. Big up pia mafans wako, kuna mafans wako wanacheki, unaweza taka kuwashow aje?
Yo, yes, nashukuru sana fans zangu ambao wanafuatilia mziki yangu na bado kuna wengine ambao pia wanabidi wawe pia fans wangu.
Mhm. Yes.
Nashukuru kwa kuendelea kunisupport. Wimbo wa Walete iko na 1 week na siku kama 3 4, yeah.
Mhm, mhm.
Iko na viewers more, so inaenda poa na Walete imefanya nibadilishe, imenibadilisha kwa international, unajua, yeah.
Mm. Yeah.
Na pia msikose kunifuata Instagram yangu, kunifollow Papa Masai Official, ni Papa Masai Official, ni poa sana.
Kweli kabisa. Mm. Mm. Papa Masai Official. Mm.
Ya, nawashukuru sana na muendelee kunisupport na naamini nitafika safari yangu pia na ndugu yangu ambaye nafanya naye kazi Kara, naendelee kuongeza juhudi.
Mhm. Mhm.
Ya manager yangu tuko pamoja sana, kuna nawashukuru sana but yeah.
Vile inafaa, si ndio? Kama K kama kawa on TikTok Kipawa Official, on Instagram Kipawa_Kenya and on YouTube Kipawa manze. Make sure subscribe, ring the bell and Papa Masai, we wish you all the best manze.
Yeah.
Unapiga mziki ingine imeweza.
Oh, thank you sana bro.
I'm sure manze, hey, najua hapo hivi mafans wamekunywa vinoma.
Yeah, shukran but bro, nashukuru sana pia Kipawa, mko sawa sana, amenipa nafasi na muendelee kutusupport na naamini ya ise baada ya kutoka hapa ni mtu mkubwa sana, msee noma sana.
Mhm. Aha. Kabisa manze, tunashukuru sana manze.
Thank you so much. Yeah.
Asante.
Asante.